Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema mkoa wa Dar es Salaam umesaidia kuchangia ukuaji wa mapato kwa asilimia 70 ya mapato yote yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa kipindi cha mwaka 2022 kufuatia mpangilio mzuri uliowekwa kwa wafanyabiashara wadogo katika ulipaji wa kodi nchini. Bwana Makalla alikuwa akizungumza katika kikao kazi kilichowakutanisha viongozi wa wafanyabiashara wadogo na waendesha bodaboda kwa lengo la kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi. Miongoni mwa viongozi walioshiriki mkutano huo ni mkuu wa wilaya Ilala Ngwizugulu Ludigija, Ngwilabuzu Ludigija, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Elihuruma Mabelya pamoja na viongozi wanaowakilisha machinga na bodaboda ambao kwa pamoja wameahidi kuifanyia kazi changamoto mbalimbali zilizopo katika maeneo yao.
Kuongezeka kwa mapato. Leo tumetangaziwa mwisho wa mwaka kwamba TRA wamekusanya trilioni 2.7. Mapato hayo asilimia 70 yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Lazima tujipigie makofi. Kwa hiyo mapato yameongezeka kutokana na watu wanajulikana wapi walipo, wanafanya biashara. Biashara zile za watu kufunga maduka kwa sababu ya migogoro, mtu kakaa mbele, wanashindwa kufanya biashara, hayapo tena. Kwa hiyo yanaongeza mapato.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye vituo vyetu vya polisi hasa Central pamoja na Kariakoo na vituo vingine vidogo vidogo ambavyo vipo katikati hapa ya mji, tulikuwa tunapokea malalamiko mengi sana kwa siku kwa watu wanaokwapuliwa mikoba yao, wanakwapuliwa vitu vyao, lakini baada ya maelekezo yako na shirikisho kuingia kazini.
Shauri ya Manispaa ya Temeke tulipata fedha kiasi cha shilingi milioni 421 kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kwenda kuboresha masoko na maeneo ambayo wamehamia wamachinga. Shughuli hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliifanya. Soko la vetenari ulishuhudia wewe mwenyewe liliungua, tulifanya maboresho soko la Mbande, tulifanya maboresho soko la Buza. Changamoto ambayo tumekuwa tukiipata kama ilivyosemwa hapa ni ruti za magari kwenda huko kwenye hayo masoko.
Endelea kusisitiza kwamba kwenye yale maeneo ambayo tumekatazwa na serikali tuendelee kuyasimamia, lakini na wenzetu wanaorudi kwenye hayo maeneo waendelee kuelewa kwamba hayo maeneo sio rasmi, waende kwenye maeneo ambayo rasmi. Na sisi tumeendelea kuwasilisha mawasilisho yetu kwa serikali kwamba kwenye maeneo yale wapeleke miundombinu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunaomba kama inawezekana, lakini tumejaribu kushare na kaimu mkurugenzi wa Kinondoni, akasema hili jambo linaweza likaongeleka, lakini sasa kama wenzetu wanafanya hivi, lakini huku kwetu imekuwa sisi hii ni imeletwa ni sheria. Sasa hatujajua tutaiweka namna gani, lakini ndio maana tukaona mpaka tuandike hizi barua ili tushare katika hichi kikao,